Safi kabisa bana, mambo vipi? Natumai kwamba upo salama. Wiki yako imeanza kwa njia iliyo shwari kabisa, na kila ambacho naomba Mwenyezi Mungu ni kwamba aweze kukufanikishia yale matakwa yako pamoja na mipango yako ambayo umeweza kuipanga iweze kutimia wiki hii. Karibu niweze kukupasha yale ambayo yamejiri katika taifa la Kenya. William Samoei Ruto sasa hivi ni mtu ambaye yupo na uoga kwa sababu swala la servers kufunguliwa na linazidi kujulikana. Yale ambayo yako ndani ya servers na yale ambayo yaliweza kuwasilishwa kotini yanazidi kujulikana. Kuna expert wa ICT hapa nchini ambaye alikuwa kipindi kile ambapo wale watu ambao waliweza kutumwa na mahakama ya upeo, kile kipindi ambapo kulikuwa na kesi upande wa mahakama ya upeo, kesi ya kupinga ushindi wa Bwana Ruto, ameweza kueleza Wakenya kwamba zile servers ambazo ziliweza kufunguliwa na kufikishwa mahakamani sio zile servers ambazo Azimio wanataka. Zile servers ambazo ziliweza kufikishwa mahakamani hazina zile datas ambazo Azimio wanataka. Zile servers ambazo zimeweza kufichwa ndizo zile servers ambazo zimeshikilia mambo mazito. Karibu niweze kukueleza kwa undani, kwa sababu nipo hapa kwa ajili ya kuweza kukufichulia kila kitu, mtazamaji wangu. Ni ombi langu kwamba iwapo haujaweza kupiga subscription, chukua hii sekunde moja peke yake tafadhali. Ni ombi langu uweze kupiga subscription, kwa sababu tunasema kwamba ni road to 50,000 subscribers. Ukipiga subscription, mtazamaji wangu, uweze kubonyeza kengele, kisha ulike video, alafu uweze kuishare, utakuwa umechangia vinoma kabisa kwenye ukuaji wa kituo hichi nambari moja hapa nchini cha Kenyan Media. Kipindi mtazamaji wangu unaendelea kukomenti, ni ombi langu kwamba uweze kutuambia mahala ambapo ulipo. Kama upo nchini Kenya, tuambie mkoa wako, kaunti yako, village ambapo upo. Alafu kama upo nje ya taifa la Kenya, ni matumaini yangu pamoja na ombi langu kwamba uweze kutujuza taifa ambalo ulipo. William Samoei Ruto alikuwa anajifanya yeye ndio mjanja, mambo yanazidi kufichuka. Kuna expert ambaye nimeweza kukueleza kwamba alikuwa kwa ile tume ambayo iliweza kuteuliwa kisha waende kufanyia servers za tume ya uchaguzi na mipaka ukaguzi kipindi kile cha yale mapingamizi ya kupinga ushindi wa Bwana Ruto. Lakini huyu expert ameweza kueleza kwamba, mtazamaji wangu, waliweza kulazimishwa kusign some documents na ile timu ambayo iliweza kutumwa upande wa IEBC servers. Na nielewe mtazamaji wangu, na akamalizia kusema kwamba kuna data Azimio, yani IEBC, tume ambayo ilikuwa inaongozwa na Chebukati, wameweza kuficha hizi datas, ndizo zinaitwa servers ambazo zimeweza kushikilia uchaguzi wa mwaka 2022. Unadhani William Samoei Ruto ni mjinga? Angefungua servers, sasa tumefungua zote ndio hizi sasa waonekane kwamba Bwana Raila Odinga aliweza kushinda. Hilo haliwezekani kabisa. Sasa huyu expert ameweza kutufichulia kila kitu. East Africa Data Handlers Chief Executive George Njoroge explains that an election server is a system where information or data in regard to the previous election is stored. This is the electronic identification of the voter and the transmitted data of the previous election. Na nielewe mtazamaji wangu, nadhani kwamba kuna wale ambao wamekuwa wakiuliza hii server ni nini, server ni nini. Huyu ameweza kutueleza server ni kitu ambacho yani cha elektroniki ambacho kina transmit matokeo ya uchaguzi, alafu pia kina store, kina hifadhi. Unanielewa? Na ndio hii sasa Azimio wanataka iweze kufunguliwa. Unanielewa? In the results or election server there are two sets of data. The voters data that include who voted, where they voted, what time they voted, and which method was used to identify them as a voter. Ametuelezea kwamba katika hizi servers ambazo Azimio wanataka kuna aina mbili ya servers. Server ya kwanza ambayo ina determine na kuonyesha ni nani ambaye aliweza kupiga kura, alipigia wapi, ni muda upi ambao aliweza kupiga kura hizi, Na ni kitu gani ambacho kiliweza kutumika ama ni kompyuta gani ambayo iliweza kutumika kung'amua kwamba huyu ni mpiga kura halisi. Hiyo ndio server ya kwanza. Server ya pili sasa ndio hii ile ambayo Azimio wanataka, and actual log data which indicate time stamps and includes specific details one could attribute to a particular action. Ametuelezea kwamba server ya pili ni hii server ambayo inajumulisha saa ambayo iko na stamps, yani muhuri, ambayo inajumulisha details, yani kuna some details inaitwaje kwa Kiswahili? Details tunasema kwamba ni specific datas ambazo ziko kwenye hii nini server ambayo inaonyesha ni kitu gani ambacho kiliweza kutendeka, ni nani ambaye aliweza kulogin akafanya kitu fulani, kipindi ambapo aliweza kulogin, ni nani ambaye aliweza kulogin na anaitwa nani na aliweza kufanya nini kule. Sasa hii ndiyo Azimio wanataka, na hii ndiyo ambayo Tume ya Uchaguzi na Mipaka IEBC wameweza kuficha. Kwa hivyo servers ambao waliweza kutuonyesha ama waliweza kuonyesha mahakama kipindi kile ambapo walikuwa wanahesabu, yani walikuwa wanaongelea kesi ambayo ilikuwa inapinga uchaguzi wa Bwana Ruto, ni server ya kwanza ambayo ilikuwa inajumulisha, ambayo ilikuwa inatambua ni nani ambaye ameweza kupiga kura, alipiga kura saa ngapi, na ni kitu gani ama ni kifaa kipi ambacho kiliweza kutumika kuweza kung'amua kwamba huyu ni mpiga kura halisi. Njoroge insisted that the Independent Electoral and Boundaries Commission IEBC is still holding information that they believe is crucial to proving the legality of 2022 general elections. In an interview with Spice FM, the ICT expert said that the information Azimio la Umoja wa Kenya Coalition is seeking was not presented in court during the petition to challenge William Samoei Ruto's presidency. Na nielewe mtazamaji wangu, elewa hapo hivyo. Njoroge insists that the Independent Electoral Boundaries Commission is still holding information that they believe is crucial proving the legality of 2022 general election. Na ndio maana umesikia William Samoei Ruto akiimba hakuna kufunguliwa kwa server. Huyu Njoroge ambaye ni expert wa ICT ambaye alikuwa ni mmoja wa wale ambao waliweza kwenda upande wa servers IEBC kipindi kile ambapo mahakama iliweza kuambia kwamba servers zikaguliwe, anasema kwamba IEBC kuna server fulani, kuna data fulani ambazo wameweza kuficha ambazo zinaonyesha uchaguzi wa mwaka 2022 na ni nani ambaye aliweza kushinda. Kitu cha pili, in an interview with Spice FM, the ICT expert said that the information Azimio la Umoja wa Kenya Coalition is seeking was not presented in court during the petition to challenge William Samoei Ruto's presidency. Unaelewa? Kipindi ambapo alikuwa anazungumza upande wa Spice FM, amesema kwamba kuna data ambayo IEBC kuweza kuwasilisha kule mahakamani, data ambayo inaonyesha Raila Odinga ndiye aliweza kushinda ama William Samoei Ruto ndiye aliweza kushinda. Alafu hapa hivi tunadanganywa danganywa, alafu ukisikia baba akisema kwamba tunataka IEBC servers ifunguliwe, William Ruto anakataa. Unadhani kwamba William Samoei Ruto ni mjinga? Unadhani kila ambacho ataweza kufungua ataweza kufungua? Tufungulie sasa penye anajua kwamba Raila Odinga aliweza kushinda, na ndio maana unaona anakataa kabisa kufunguliwa kwa server.
Pili, haki ya uchaguzi, electoral justice, mpaka itimizwe. Saba ifanye nini? Ifanye nini? Ifanye nini?
When the court gave us access to the server in 2022 general election, we took about 100 screen grabs from different angles of the log. Only 10 were presented to the judge. We believe that they were selected to miss out crucial details that were in the 90, Njoroge claimed. Njoroge anasema kwamba kipindi ambapo waliweza kuingia kwa ile server ya IEBC waliweza kutoa vidhibitisho 100 ambavyo vilikuwa vinaonyesha kwamba kuna tunasemaje, hackers akina Jose Camargo ambao waliweza kuingia katika servers za IEBC kisha wakaweza kubadilisha matokeo. Lakini kipindi ambapo yale matokeo kutoka upande wa servers yalikuwa yanawasilishwa kule kotini katika mahakama ya upeo, Njoroge anatueleza kwamba Kuna vijikaratasi 10 ambavyo viliweza kuchukuliwa kama samples ambavyo havikukuwa na information ambayo ni nzito, wakaacha ile information ambayo ni nzito ambayo inajumulisha makaratasi 90. Sasa unaona huyo ndio mtu ambaye ameweza kutufichulia kila kitu. Anyway, sikiliza hapo hivyo.
And the 10 that ended up in the report. Are you saying that there was a huge difference, that these 10 were carefully selected to miss out on some critical details that were in the 90?
Yes. That's it. And that's exactly, and you see, remember,
And what is this detail that was in the 90?
okay, so what is in the 90, you'll find logging times, the users who logged in, the files they accessed, the date and time they particularly accessed particular folders.
Okay.
Essentially, that's it.
And what does that mean from your interpretation of the 90?
I mean, it was clear and obvious is that number one is that you had foreign nationals having access to systems. You had users who had no identification. So you'll find that user 0001 connecting to the system.
Umeweza kusikia? Hiyo ni samba hata mimi nimeweza kuchukua uweze kusikiliza. Ameeleza vizuri kabisa. Kuna vitu ambavyo viliweza kuwasilishwa kule mahakamani ambavyo waliweza kuchukua kasample, lakini vitu vile havikukuwa na crucial information. Yenye ilikuwa na crucial information iliweza kufichwa. Unanielewa? Njoroge, a cyber and a computer expert, added that we want to access the information on the users who logged in, the time and the date they did, and the date they did, and the files they accessed. This is because some users who had no verification had an access to the servers. Njoroge anasema kwamba sasa kitu ambacho wanataka, kitu ambacho Azimio waliweza kunyimwa ni hichi ambacho anasema kwamba wanataka waweze kupewa nafasi waingie kwenye ile servers, waweze kuangalia ni nani yule ambaye aliweza kuingia kwenye servers za IEBC. Na hayo ndio ile makaratasi ambayo waliweza kuficha, hayakufika kwa Judge Martha Koome. Inaonekana kwamba hii ni deal ambayo ilikuwa imefanywa hapa katikati, ili waweze kujua ni nani ambaye aliweza kuingia, ni kitu gani ambacho waliweza kufanya kule, na ni files gani ambazo waliweza kuaccess, na ni vitu gani ambavyo waliweza kubadilisha. Kwa sababu anasema kwamba kuna watu ambao hawakukuwa na hakikisho, waliweza kuingia pale na wakaweza kuitilafiana na servers za uchaguzi na mipaka IEBC. On the other hand, the Kenya Kwanza Alliance insists that they have no access to the servers and therefore they are not in a position to open them. Unajua, acha nikwambie, ukitaka kujua muungano wa Kenya Kwanza kuna kitu ambacho wanaficha. Mbona wanaimbaimba kwamba hatutaki kufungua server, hawataki kufungua server? Kumaanisha kwamba kuna kitu ambacho wanakificha kule. Alafu sasa hivi tena wameanza, unajua aje? Eti kwamba iwapo wanataka kufunguliwa kwa server, iwapo Azimio wanataka servers ziweze kufunguliwa, servers zianze kufunguliwa kutoka MCA, MP, Senator, Governor pamoja na President. Lakini unajua sasa Azimio wanataka matokeo kiti cha urais yaweze kufunguliwa. Na unaona huyu expert ameweza kutuelezea vizuri kabisa. Kuna file 90 ambazo ziliweza kufichwa. 10 zikaweza kutolewa, zile ambazo zilikuwa zinaonyesha tu jinsi ambavyo watu walipiga kura na time gani ambayo waliweza kupiga kura na ni model gani ambayo iliweza kutumika kutambua kwamba huyu ni mpiga kura. Lakini zile files ambazo zilikuwa zinaonyesha watu waliingia katika servers za IEBC kisha wakaweza kufungua file fulani na ni kitu gani ambacho waliweza kufanya kule, files hizo zimeweza kufichwa. Je, mtazamaji wangu, jinsi ambavyo huyu ameweza kutuelezea, je, wewe unahisi kwamba hii ndio sababu ambayo inafanya muungano wa Kenya Kwanza hawataki kusikia kabisa kitu ambacho kinaitwa kufunguliwa kwa servers? Kwa sababu huyu unaona huyu ambaye ni expert wa IT anatueleza kwamba kuna files 90 ambazo ziliweza kufichwa ambazo ziko na crucial information. Alafu upande mwingine wakaweza kuonyesha files ambazo hazikukuwa na uzito. Wazo lako mtazamaji ni lipi hapa hivyo? Sema nasi, narejea na mingi zaidi. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8.